Alianza na kusachi draw, akafata mabegi. Baada ya hapo alivyoona hakufanikiwa, alianza kudili na sefu, alikata sefu ya kuhifadhia fedha. Baadaye alifanikiwa na kuondoka na fedha hizo milioni 20,444,250. Baada ya tukio hilo alikamatwa kwenye nyumba za wageni akiwa na kiasi chote hicho. Nalishukuru jeshi la polisi kwa jitihada zake zote. Nalishukuru sana.
Pengine kati ya anafanyika mlinzi ya kuwepo.
Mlinzi alikuwepo mpaka dakika hii, mlinzi hatukufahamu alipokimbilia. Ila bado jeshi la polisi linaendelea na upelelezi, natumaini watampata.
Wewe ulijuaje kwamba hizo pesa ni za kwako?
Nilijuaje kwa pesa ni za kwangu? Kupitia kwa waandishi wa habari mlivyotoa, pia na wasichana wangu walizitambua, walifunga na mfuko zile silver, walifunga na mfuko wa tishu zilizoisha. Walifunga hizo silver zilikuwa zina 500 500 nyingi, na pia wasichana walivyoziona wakasema ndo zenyewe. Na pia CCTV kamera yangu ilimuona mhalifu huyo, na nilivyoenda kumuona kituoni niligundua ndio yeye kwa alama ya kichwani ambaye mhalifu alikuwa nayo, na ilionyesha kwenye CCTV kamera ndo yeye, na nashukuru jeshi mpaka sasa hivi wako naye.
Ulipata taarifa za pesa zako kupatikana?
Biashara wa nyama. Kama mnavyoona hapa ndio ofisini kwangu. Mnamo tarehe 16 asubuhi saa 12:30 wakati tunaingia na nyama kutoka machinjoni, tulipoingia ndani buchani tumekuta hali ni tofauti. Tuliingia mlangoni tukakuta na maunga gypsum haya na nini, kuangalia juu tukaona pametobolewa. Kwa haraka haraka tu ukiangalia ukajua tayari pameibiwa. Tukashindwa kuelewa kama nini inakuwaje mtu anakuja kuiba buchani. Kupekua vitu vyote, nyama ipo, chuma zipo, kuangalia panga na shoka hatujaona. Kwa hiyo kwa mazingira ya haraka nikajua hii kitu ni hatarishi. Mtu anaweza kama amechukua afa ameenda kufanya tukio mahali. Kaondoka, ilipofika saa 1 nikaenda kituo cha polisi nikafungua kesi nikapewa RB namba. Nikatoa maelezo yangu yote nikarudi. Kufika hapa majirani zangu na wenyewe wanalalamika. Huku kwetu kumetobolewa, kwetu kumetobolewa. Nikasema kwa vile ni jirani yangu ngoja nimpe taarifa. Nikampigia simu nikamwambia sasa huku buchani kwangu pameibiwa. Ila huku kwako pembeni binti analalamika, hebu njoo. Basi akaniambia nakuja. Tumekaa mnamo saa 3, maana ni mzazi mwenzangu. Akawa ameshawasili kuangalia, akaniambia sasa mbona kuna panga yako na shoka hivi na nyama? Nikamwambia sijui, maana ndio vilivyopotea kwangu. Alipokuja na mpelelezi wake nilivyovikagua nikavithibitisha ni vyenyewe. Unaona, kwa mpaka sasa hivi bado kesi inaendelea. Mambo yote yako polisi, nasubiria tuambiwe nini kinachoendelea.
Kwanza kabisa natoa pongezi kwa raia waliojitokeza kutoa shukrani kwa kazi ambayo tumeifanya ya kuweza kukamata mali za wizi na fedha hizo takriban shilingi milioni 20 tumezipokea, na hii imekuwa chachu katika kuongeza utendaji wetu wa kazi. Labda niwaahidi tu kwamba wananchi wazidi kuongeza imani na jeshi la polisi mkoa wa Manyara, waondokane na fikra kwamba polisi saa ingine tunatenda kazi zetu kwa kutozingatia maadili. Ndio maana baada ya kukamata zile fedha kuna baadhi ya watu walikuwa na wasiwasi, lakini niwahakikishie wananchi kwamba jeshi la polisi tunatenda kazi zetu kwa kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Kwa hiyo mafanikio yamepatikana kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo. Kwa hiyo wananchi waondokane na fikra kwamba wanapoona mali kiasi kikubwa kimekamatwa wasidhani kwamba polisi hawezi kufanya hivyo. Tuwaamini polisi wetu, tujiamini sisi Watanzania, tuamini jeshi letu la polisi. Tuondokane na fikra mgando, fikra za zamani kwamba polisi hawawezi, polisi ni wababaishaji. Ni baadhi tu, lakini polisi walio wengi tumebadilika, tunafanya kazi kwa kuzingatia weledi na uadilifu, na kama kauli mbiu ndivyohitaji hapo. Kwa hiyo jambo lingine ambalo napenda kuwasisitizia wananchi wa mkoa wa Manyara kwa ujumla ni kwamba tunajua jeshi la polisi bado tunasisitiza swala zima la ushirikishwaji wa jamii katika masuala ya ulinzi, ulinzi shirikishi. Tunatambua kwamba Idadi yetu bado sio kubwa. Kwa kushirikiana na wananchi tunaweza kutanzua na kuzuia uhalifu mkoa wa Manyara. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuzidi kuongeza ushirikiano na jeshi la polisi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu mahali popote walipo, ili tuweze kufanyia kazi kwa wakati. Na katika dhana ya ushirikishwaji, msisitizo tumeshauweka kwa mkoa wetu wa Manyara wa uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Hivi vikundi vitasaidia sana katika kupambana na kutanzua uhalifu katika mkoa wetu. Kwa mfano, kwa sasa hivi tumeweka vile vile msisitizo wa wamiliki wa maduka wa.